Mara baada ya kusikiliza kipindi murwa kabisa cha uongozi wa Roho Mtakatifu kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Jason Egessa kutoka Nakuru, Kenya. Tunakukaribisha kwa ajili ya kuendelea kusikiliza vipindi vyetu vingine vinavyofuata. KYF na jamii, tupo kwa ajili ya kukuletea shuhuda mbalimbali juu ya mateso au tuseme changamoto wanazopitia wale waliochagua njia ya Bwana wetu Yesu Kristo ili kuwa mkombozi na Bwana wa maisha yao. Sisi sote kwa pamoja tunaungana kwa sababu neno la Mungu limetuahidi katika kile kitabu cha Marko sura ile ya 16 15 mpaka 18 kwamba watakula vitu vya kufisha wala hawatadhurika. Kupitia chaneli hii tutakuwa tukikuletea changamoto wanazopitia watumishi wa Mungu ambao wamechagua njia hii ya uokovu. Njia ya uokovu ni njia ambayo ipo ili sisi tuweze kuwa na afya njema, kwa sababu neno la Mungu limetuambia kwamba tutaweka mikono juu yao nao watapata afya, afya ya akili, afya ya uzuri, afya ya kupendeza, afya ya kufaulu mitihani, afya ya kujenga nyumba, afya ya kuwa na fedha, afya ya kutajirika, afya ya kuwa na vitu vizuri, afya ya kuwa na mali, afya ya kuwa na akili njema, afya ya kuwaombea watu wengine, afya ya kuwaweka viongozi katika madaraka, kwa sababu neno la Mungu limetuambia kwamba tuweke mikono juu yao nao waweze kupata heshima na utajiri. Utajiri wa Bwana upo katika neno lake. Utajiri wa kweli unapatikana kupitia neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kupitia hapo tunakuacha kwa siku ya leo. Endelea kuwa pamoja nasi kwa ajili ya vipindi vinavyofuata. Usisahau kwamba kupitia chaneli yetu tunapokea sadaka mbalimbali kwa ajili ya watoto yatima, wajane na watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, ikiwa ni pamoja na vilema na yatima, wajane, ikiwa ni pamoja na vilema, yatima, wajane na wanaofanana hivyo wanaoishi katika mazingira magumu. Kuwa pamoja nasi ili tuweze kuendelea kufarijiana katika Bwana. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na kuombea hata saa hii, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iendelee kuwa pamoja nawe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.